الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ndugu zangu katika imani, leo tutaanza na darsa yetu ya aqida katika المنظومة اللامية المنسوبة لشيخ الإسلام تقي الدين أبي العباس أحمد ابن عبد الحليم ابن تيمية الحراني رحمة الله تعالى عليه رحمة واسعة. Na kabla ya kuingia katika المنظومة, ni vyema kwanza tungefahamu tarjamatu an-nadhim rahmatullahi ta'ala alayhi, na tutatoa tarjama mujaza lin-nadhim rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a. Tutaeleza historia yake kwa ufupi, historia ya mtunzi wa manzuma hii ambaye ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a. Kwanza katika tarjama yake tutaangalia nasabuhu wa mauliduhu, nasabu yake na kule kuzaliwa kwake. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, jina lake huwa Taqiyuddin. Taqiyuddin ndio lakabu yake. Kunia yake ni Abul Abbas, na jina lake Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam ibn Taymiyyah al-Harrani thumma Dimashq rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a. ولد رحمه الله بحران. Alizaliwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi katika mji wa Harran. Harran hivi sasa iko ndani ya mipaka ya nchi ya Uturuki, lakini katika wakati ule ilikuwa ni katika sehemu ya Sham. Ilikuwa ni katika sehemu ya Sham. Hivi sasa mji wa Harran umeingia katika mpaka wa Uturuki, ndani ya boundary ya Uturuki. Na kama tunavyofahamu kwamba Uturuki ni nchi ambayo imepakana na Sham, yani Syria. Kwa hiyo Al-Allama Ibn Taymiyyah rahimahullah wulida bi Harran, alizaliwa katika mji wa Harran يوم الاثنين, ilikuwa ni siku ya Jumatatu, ashir min Rabi' al-awwal, ilikuwa ni mwezi 10, ilikuwa ni mwezi 10 katika mwezi wa mfungo sita, Sanata 661 min alhijrati an-nabawiyya ala sahibiha as-salatu wassalam. Ulikuwa ni mwaka, alizaliwa mwaka wa 661 katika mwaka wa Hijiria. Na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah lahu shuyukh kathira, ana walimu wengi, mashekhe zake ni wengi. Qala al-Imam Ibn Abd al-Hadi rahmatullahi ta'ala alayhi, shuyukhuhu alladhina sami'a minhum akthara min 200 shaykh. Al-Imam Ibn Abd al-Hadi rahmatullahi ta'ala alayhi, ambaye ni mmoja katika wanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema shuyukhuhu, mashekhe wake Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, alladhina sami'a minhum, ambao amepokea Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kutoka kwao, akthara min 200 sheikh, ni zaidi ya mashekhe 200, ni zaidi ya mashekhe 200. Wa min ashhari shuyukhihi, na katika mashekhe zake waliokuwa mashuhuri ni al-Imam Ibn Asakir ad-Dimashqi, al-Imam Ibn Asakir ad-Dimashqi, al-Imam Ibn Asakir ad-Dimashqi. Katika mashekhe zake mmoja ni al-Imam Ibn Asakir, al-Imam Ibn Asakir ad-Dimashqi. Kadhalika wal-Imam al-Mardawi, kadhalika na al-Imam al-Mardawi ni katika mashekhe wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Kadhalika pia lahu talamidh, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alikuwa na wanafunzi wengi. Min ashhari talamidhihi, katika wanafunzi wake waliokuwa mashuhuri waliokuwa maarufu ni al-Imam al-Hafidh al-Mizzi, al-Imam al-Hafidh al-Mizzi rahmatullahi ta'ala alayhi. Kadhalika al-Imam Ibn Abd al-Hadi al-Maqdisi, al-Imam Ibn Abd al-Hadi al-Maqdisi pia ni katika wanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Kadhalika al-Imam Shamsuddin al-Dhahabi, al-Imam Shamsuddin al-Dhahabi rahmatullahi ta'ala alayhi. Kadhalika al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, kadhalika al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alayhi. Wal-Imam Ibn Muflih, wal-Imam Ibn Muflih rahmatullahi ta'ala alayhi, wal-Imam al-Hafiz Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi. Hao ni katika wanafunzi mashuhuri wenye kufahamika mbele ya tulabu al-ilm, katika wanafunzi mashuhuri wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a. Pia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah lahu muallafat, alikuwa na vitabu vingi. Qala al-Imam Shamsuddin al-Dhahabi rahimahullah, al-Imam al-Dhahabi anasema jama'tu musannafati Sheikh al-Islam Taqi ad-Din Abi al-Abbas أحمد بن تيمية رضي الله عنه فوجدتها 1000 مصنف ثم رأيت له أيضا مصنفات أخرى. أنا سمع الإمام الذهبي رحمه الله: جمعت مصنفات شيخ الإسلام، nilikusanya vitabu vya Sheikh al-Islam Taqiyuddin Abil Abbas Ahmad ibn Taymiyyah radiyallahu anhu, fawajadtuha 1000 musannafin, nikavikuta vitabu 1000, 1000 musannafin, nikakuta vitabu 1000 katika kukusanya vitabu vyake. Baada ya hivyo vitabu 1000, thumma raaitu lahu aidan musannafatin ukhra, kisha vile vile nikakuta tungo nyingine, yani vitabu vingine ambavyo ameviandika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Maneno hayo yamenukuliwa katika kitabu Ar-Radd al-Wafir li Ibn Nasir ad-Din katika safha nambari 35. Ameyataja maneno hayo ya al-Imam Shamsuddin Al-Dhahabi rahmatullahi ta'ala alayhi. Wa min ashhar muallafatihi, na katika vitabu vyake mashuhuri Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ni kitabu chake Dar'u Ta'arud al-Aqli wan-Naql, Dar'u Ta'arud al-Aqli wan-Naql. Kadhalika Ar-Risalatu al-Hamawiyya, Ar-Risalatu al-Hamawiyya ni katika vitabu mashuhuri katika vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a. Kadhalika wa Ar-Risalatu at-Tadamuriyya, Ar-Risalatu at-Tadamuriyya pia ni katika vitabu mashuhuri vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Kadhalika pia katika vitabu vilivyokuwa mashuhuri ni kitabu chake Al-Furqan baina awliya'i Llahi wa awliya'i ash-Shaytan. Hivyo ni katika baadhi ya vitabu vilivyokuwa mashuhuri katika vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Pia katika mambo muhimu ya kufahamu katika tarjama ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ni thana'ul ulama'i alayhi, thana'ul ulama'i alayhi, kusifiwa kwake na maulama, kusifiwa kwake na maulama. Qala anhu al-Hafidh al-Dhahabi, al-Hafidh Shamsuddin al-Dhahabi rahmatullahi ta'ala alayhi, naye ni katika wanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Katika kumsifia kwake anasema huwa akbaru min an yunabbaha mithli ala nu'utihi falau halaftu baina ar-rukni wal maqam la halaftu anni ma ra'aytu bi'ayni mithlahu wala wallahi ma ra'a huwa mithla nafsihi fil ilm. Anasema al-Imam al-Hafiz al-Dhahabi rahimahullah, huwa akbaru min an yunabbaha mithli ala nu'utihi. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yeye ni mkubwa zaidi kuliko vile ambavyo atakavyosifiwa na yoyote mfano wangu juu ya zile sifa zake alizokuwa nazo, vile atakavyosifiwa au kupandishwa daraja yake na mtu mfano wangu, yeye yuko zaidi ya hivyo, ni mkubwa zaidi ya hivyo. Anasema falau halaftu baina ar-rukni wal maqam, lau kama nitaapa Baina ya ruknu na al-maqam. Ar-rukn kwa maana nakusudia Hajarul Aswad. Kama nitaambiwa, kama nitaamua kuapa baina ar-rukni wal maqam, ay baina Hajar al-Aswad wa maqam Ibrahim, ambayo ni katika sehemu tukufu. Anasema lau kama nitaambiwa niape, au lau kama nitaapa, falau halaftu, lau kama nitaapa baina ar-rukni wal maqam, baina Hajar al-Aswad na maqam Ibrahim, la halaftu, basi ningeapa anni ma raaitu bi'aini mithlah, kwamba mimi sijapata kuona kwa macho yangu mawili mfano wake, yani sijapata kuona mfano wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Akasema wala wallahi, na pia naapa na Allah, ma raa huwa mithla nafsihi, yeye mwenyewe pia hajaona mfano wa nafsi yake fil ilmi, katika elimu. Yeye mwenyewe Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema naapa pia hajaona mfano wake fil ilmi, katika elimu. وقال الإمام تاج الدين السبكي وهو من أئمة الشافعية، akasema pia katika kumsifia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, al-Imam Tajuddin As-Subki akasema ma yubghidhu Ibn Taymiyyah illa jahilun au sahibu hawa, faljahilu la yadri ma yaqul wa sahibu al-hawa yasudduhu hawahu 'anil haqqi ba'da ma'rifatihi bih. Anasema al-Imam as-Subki الشافعي رحمة الله تعالى عليه ما يبغض ابن تيمية إلا جاهل, hamchukii Ibn Taymiyyah isipokuwa mtu aliyekuwa jahil, mtu aliyekuwa mjinga. Tumeona mtu anamchukia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, al-Imam as-Subki rahimahullah ta'ala anasema tambua kwamba mtu huyu atakuwa ni mjinga au sahibu hawa, au mtu wa matamanio, kwa maana mtu wa bid'a ambaye anamchukia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwa sababu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ni katika maimamu ambao waliosimama katika kupinga na kuipiga vita bid'a na kulingania sunna. Kwa hiyo anasema al-Imam as-Subki rahimahullahu ta'ala, ma yubghidu Ibn Taymiyyah illa jahilun au sahibu hawa, hamchukii Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah isipokuwa mtu mjinga au mtu wa matamanio, kwa maana mtu wa bid'a. Akasema faljahilu la yadri ma yaqul, mtu mjinga siku zote hajui nini anachokisema, kwa huyo anapuuzwa. Mtu mjinga hajui anachokisema, huyo anapuuzwa. Wa sahibu hawa, na mtu wa matamanio, kwa maana almubtadi'a, yasudduhu hawahu, huwa matamanio yake yanamzuia anil haq, katika kuiona haki au kuifahamu haki, baada maarifatihi bih, baada ya kuijua ile haki. Haki ameijua, lakini yale matamanio ya nafsi yake ndiyo ambayo yanamzuia katika kule kuikubali haki. Wanasema wasahibul hawa yasudduhu hawahu, na mtu wa matamanio huwa yanamzuia yale matamanio yake anil haq, kuikubali haki, baada maarifatihi bih, baada ya kuijua kwake hiyo haki. Kwa hao ni katika baadhi ya maulama ambao wamemsifia al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a. Na mwisho Tutamalizia na wafatuhu, kule kufa kwake. Tuwufia rahimahullah fi lailati al-20, alifishwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika usiku wa mwezi 20 min Dhulqa'da, katika mwezi wa Dhulqa'da alifishwa mwezi 20 min Dhulqa'da, katika mwezi wa Dhulqa'da sanata 27 min al-hijra, katika mwaka wa 728 Hijria, biqal'ati Dimashqa, alikufa katika gereza la Damashqa. Alikufa katika gereza la Dimashqa kwa sababu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah mwisho wa uhai wake wote aliumalizia gerezani. Mwisho wa uhai wake aliumalizia gerezani kwa sababu ya dhulma za maadui zake ambao walikuwa wakimchongea kwa watawala, akafungwa kwa sababu ya kulingania haki na kushikamana na sunna. Kabla ya kuingia katika al-manzuma al-lamia, kwanza tunatakiwa tutizame nisbatu hadhihi al-manzuma ila Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Kunasibishwa manzuma hii kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Hal tasihhu nisbatu hadhihi al-manzuma ila Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah? Je, manzuma hii imesihi ile nisba yake kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah? Ikhtalafa المتأخرون في صحة نسبتها إلى شيخ الإسلام ابن تيمية على قولين. Wametofautiana wanawazuoni wa mwisho fi sihhati nisbatiha ila Sheikh al-Islam ala qawlain, juu ya kusihi au katika kusihi nisba yake manzuma hii kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah juu ya kauli mbili. Al-qawl al-awwal annaha min nadhmihi, kauli ya kwanza wanasema hii ni katika manzuma yake, ni katika tungo zake, yani katika tungo zake ambazo amezitunga. Wa hadha dhahiru kalami kathirin min ahli al-ilm, na maneno haya ndiyo dhahir ya maneno ya wengi miongoni mwa ahli al-ilm. Hii ndiyo dhahiri ya maneno ya wengi miongoni mwa ahli al-ilm kwamba manzuma hii ni katika au kwamba manzuma hii ni katika tungo zake Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Minhum, miongoni mwa waliosema maneno hayo ni al-Imam Ahmad ibn Abdullah al-Mardawi al-Hanbali. Al-Imam Ahmad ibn Abdullah al-Mardawi al-Hanbali ambaye amekufa mwaka wa 1236 Hijiria, kwa maana ni katika maulama wa karne ya 12, ulama wa karne ya 12. Dhakara fi sharhihi lilmanzuma, ameyataja maelezo hayo katika sharhi yake akisharehesha manzuma, akaita kuisherehesha manzuma hii allamia, akaita Allali ulbahiya sharh lamiyati Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. To al-Imam Ahmad ibn Abdullah al-Mardawi al-Hanbali amesherehesha manzuma hii akaita Allali ulbahiya sharh lamiyati Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Na katika mukaddima wa sharh yake hii akasema tunsabu li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kwamba manzuma hii inaegemezwa kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Wa mimman jazama nisbataha ila Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Imam Nu'man Ibn Mahmud al-Alusi. Katika pia miongoni mwa waliokata moja kwa moja nisba yake kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ni al-Imam Nu'man Ibn Mahmud al-Alusi ambaye amekufa mwaka wa 1317. Kwa ni katika maulama wa karne ya 13. Fi kitabihi, hayo ameyataja katika kitabu chake alichokiita Jala'ul Ainaini fi Muhakkamati al-Ahmadaini, Jala'u al-Ainaini fi Muhakkamati al-Ahmadaini, akiwa kusudia al-Ahmadaini kwa maana Ahmad ibn Hanbal na Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Taymiyyah. Kwa maana katika kitabu hicho amekata moja kwa moja na kusema kwamba manzuma hii inanasibishwa moja kwa moja kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Kadhalika wanawachuoni watatu katika waliokata moja kwa moja kwamba manzuma hii inanasibishwa kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ni Sheikh Abdul Aziz Ibn Nasir Ar-Rashid fi kitabihi At-Tanbihat as-Saniyya ala al-Aqidah al-Wasitiyya, At-Tanbihat as-Saniyya ala al-Aqidah al-Wasitiyya, ametaja kwamba manzuma hii inanasibishwa moja kwa moja kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Kadhalika mwanachuoni mwingine mimman jazama nisbataha li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah الشيخ عبد الله ibn Jibrin rahmatullahi ta'ala alayhi. Katika miongoni pia waliokata nisba yake manzuma hii kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ni Sheikh Abdullah ibn Jibrin rahmatullahi ta'ala alayhi, حيث قال في مقدمة شرحه للمنظومة, bali aliposema katika utangulizi wa sharhi yake kuisherehesha manzuma hii akasema wa thabata nisbatuha li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, na imethibiti nisba yake manzuma hii kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Alqawl athani, qawli ya pili katika kauli za ahlul ilm walivyokhtilafiana juu ya kunasibishwa au kuegemezwa manzuma hii kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Kauli ya pili wanasema annaha laysat lahu, kwamba manzuma hiyo sio manzuma yake. Wa mimman qala bihadha الشيخ العلامة صالح ابن عثيمين رحمه الله، محمد بن صالح العثيمين رحمه الله. Waliosema kwamba manzuma hiyo sio yake ni الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمة الله تعالى عليه في شرح السفارينية، katika sharhi yake akisherehesha aqidatu as-Safariniyya katika tab'atu dari al-Basra, la tab'atu dari al-Basira, katika tab'a ya dar al-Basira, katika chapa hiyo ndio kuna maneno hayo, haithu qal rahimahullah والظاهر أنها لا تصح أصلا عن الشيخ. Akasema al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah kwamba kilichokuwa wazi kwamba haisihi aslan hiyo manzuma kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah.
Na maneno haya yanapatikana katika tabaa ya Dar al-Basira, ama katika chapa nyingine hayapatikani maneno hayo ya al-Allama Ibn Uthaymeen, wala'allahu qad taraja an dhalik, na huenda akawa ametaraja katika maneno yake hayo. Kwa hiyo maneno hayo ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Sharhu as-Safariniya yanapatikana katika tab'atu Dar al-Basira, ama katika tabaa nyingine za sharh ya as-Safariniya hutoyakuta maneno hayo. Qala an-Nadhim rahimahullah ta'ala, au nani atatusomea yote kwa hadi mwisho? Kuna watu wamehifadhi. Abu Saad amehifadhi, tusomee basi hivi kwa sauti.
يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي.
Vyema, unapoanza kusoma kitabu cha mtunzi unaanza kumrehemu mwenyewe. Qala an-Nadhim rahimahullah ta'ala. Naam.
قال الناظم رحمه الله تعالى:
Naam.
يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل.
Naam.
اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، مودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر وفضل ساطع، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أدعوها حقا كما نقل الطراز الأول. وأرد عهدتها إلى مثقالها،
Wa aruddu uhdataha
وأرد عهدتها إلى مثقالها، وأصونها عن كل ما يتخيل. قبحا لمن نبذ القرآن وراءه، وإذا استدل يقول قال الأخطل. والمؤمنون يرون حقا ربهم، وإلى السماء بغير كيف ينزل. أو أقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه رياء أنهل،
riyan. Naam. Arju bi anni minhu riyan.
أرجو بأني منه ريا أنهل.
Naam.
وكذا الصراط يمد فوق جهنم،
Yumaddu,
وهكذا الصراط
huko imekuja yamuddu au yumaddu. Naam.
يمد فوق جهنم. وموحد لازم آخر مهمل،
Wa akharu. Naam.
والنار يصلاها الشقي بلقمة، وكذا التقي إلى الجنان
Naam. Sayadkhulu. Naam.
يدخل. ولكل حي عاقل في قبره عمل يقارنه هناك ويسأل. هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل. إن اتبعت سبيلهم فموفق، وإن ابتدعت فما عليك من معول.
Naam, barakallahu fik. يقول الناظم رحمه الله تعالى: يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي رزق الهدى من للهداية يسأله. يا سائلي, ewe muulizaji mwenye kuniuliza mimi, an madhhabi wa aqidati, kuhusiana na madhhabu yangu na itikadi yangu. Ruziqa alhuda, aruzukiwa uongofu, man lilhidayati yasalu, yule ambaye kwenye uongofu anauliza kunako uongofu. Ruziqa alhuda, aruzukiwa uongofu, man lilhidayati yasalu, yule ambaye anauliza kwenye uongofu. Qawluhu ya sa'ili, ya harfu nida, yani harfu ya wito.
Wa huwa al-aslu fi hurufi an-nida, nayo ndio asili katika hurufu za an-nida, ya ndio harufu ya asl. Saili huwa al-munada, huwa al-munada. والسؤال, sual kuuliza, wanasema huwa istida'u ma'rifa, huwa istida'u ma'rifa, ni kule kuomba kupata maarifa, uombaji wa maarifa ndio kuuliza. Istida'u ma'rifa ndio as-su'al, au ma yuaddi ila al-ma'rifa, au yale ambayo yenye kupelekea kwenye kupata maarifa. Sawa, yale ambayo yenye kupelekea kupata maarifa, ima kuomba kupata maarifa, istida'u maarifa, ima kuomba maarifa, au istida'u ma yuaddi ila al-ma'rifa, au kuomba kwenye yale ambayo yenye kupelekea kupata maarifa. Unaweza kuuliza ukaomba kupata maarifa ya jambo fulani, lakini ukaomba kupatiwa jambo ambalo litapelekea kupata maarifa. Mfano, mtu ameomba kitabu. Je, akiomba kitabu atakuwa amepata maarifa? La, ma yuaddi ila almaarifa, ameomba kile ambacho kitampelekea kupata maarifa. Lakini akiuliza moja kwa moja, kwa maana akiwa anahitaji jawabu, hii inaitwa istidaau maarifa, kwa maana ameomba kwa lengo la kupata maarifa, au ma yuaddi ila almaarifa, au ameomba kile ambacho kitapelekea kupata maarifa, au ma yuaddi ila almal, au ameomba kile ambacho kitakachopelekea kupata mali. Idhan fasualu yakunu lilumuri almadiyya walma'nawiyya. Kwa hiyo kuomba kunakuwa katika hali zote, katika mambo ya kimaada na mambo ya kimaana. Yani mtu anaweza kuomba katika mambo ya kimaada. Kimaada maana yake hivi vitu vinavyoonekana, kamaomba mtu pesa, kamaomba mtu chejio, kamaomba mtu chochote kile ambacho kinaonekana. Au unaweza kuomba kitu ambacho ni almaanawiya, kama vile kuomba kupata maarifa ya ilmu ni amru maanawiya, si jambo ambalo unaweza kulishika kwa mkono. Tayib. وهل أراد رحمه الله بقوله هذا حقيقة السؤال أو مجرد التنبيه؟ Aliposema ya saili, ewe mwenye kuniuliza mimi, ya saili, je, swali hili almusannif rahimahullah arada biqawlihi hadha haqiqata as-su'al au mujarrad at-tanbih? Anakusudia almusannif rahimahullah ta'ala kwamba kuna mtu hasa amemuuliza au anakusudia kuwazindua tu watu. Hapa pana tafsiri. Wanasema ahlul ilm ashurah, in kana as-sailu hadiran, ikiwa yule muulizaji alikuwepo mbele ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, falmuradu bihi haqiqatu as-su'al, maksudi yake ilikuwa ni swali la uhakika. Sa akiulizwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wala mani'a min nida'i, na ikiwa kuna mtu alimuuliza mbele yake, basi hakuna kizuizi cha kuleta munada. Akasema ya saili an madhhabi wa aqidati. Wa in kana ghaiban, ikiwa yule aliyeuliza hayupo, fala yuradu bidhalika haqiqatan nida, fala yuradu bidhalika haqiqatun nida, hapatakusudiwa kwamba ule munada uliokuja pale ni mnada wa kweli. Wa inma arada tanbih, na kwa hakika amekusudia kutoa tambihi, kuzindua, kuwazindua watu. Pengine yeye ametakiwa akusanye Itikadi ya Ahlu Sunna wal Jamaa kupitia manzuma, na yule ambaye amemtaka hayupo, lakini akasema ya saili an madhhabi wa aqidati, kwa sababu ya kutoa nini? Tambihi, tambihi kwa yule yoyote ambaye atakayesoma. Qawluhu an madhhabi wa aqidati, ewe mwenye kuniuliza mimi kuhusiana na madhhabi yangu na itikadi yangu. Almadhhabu lughatan, neno madhhab katika lugha ya Kiarabu lina maana nyingi, lina maana nyingi. Maana ya kwanza ni makanu dhihab, makanu adhihab, sehemu ya kwenda inaitwa madhhab. Sawa, sehemu ya kwenda inaitwa madhhab. Kadhalika zamanuhu, kwa maana zamanu dhihab, ule muda wa kwenda pia unaitwa madhhab. Muda wa kwenda unaitwa madhhab. Kwa neno madhhab linaweza ikawa ni makanu dhihab katika lugha ya Kiarabu, au zamanuhu au dhihabu nafsu, au kule kwenda kwenyewe, au kule kwenda kwenyewe. Walmadhhab aidan almu'taqad alladhi yudhhabu ilayhi, na madhhab, neno madhhabu vile vile huwa panakusudiwa almu'taqad, ile itikadi, alladhi yudhhabu ilayhi, itikadi ambayo mtu anaiendea itikadi hiyo inaitwa pia kuwa ni madhhab. Adhan. Naam, baada al-adhan. Naam. Walmadhhab urfan, na neno almadhhab kwa urfu ambao au kwa mazoea ambayo tumeyazoea ni ma qalahu almujtahid bidalili wa mata qailan bih. Ma qalahu almujtahid ni yale ambayo ameyasema mwanawachuoni mwenye kujitahidi bidalili, yale ambayo ameyasema kwa dalili, wa mata qailan bih, na akafa hali ya kuwa ni mwenye kusema hayo. Ndio maana tukapata madhhabu mbalimbali. Unaambiwa kwamba hii ni madhhabu ya Shafi'i, kwa maana yale ambayo ameyasema al-Imam Ash-Shafi'i na akawa amekufa, akawa amekufa hali ya kuwa ni mwenye kusema maneno yale. Haya inaitwa kuwa ni madhhab. Ma qalahu al-mujtahid bidalili wa mata qailan bih, haya inaitwa madhhab. Wal aqida lughatan ma'khudhatun min al-aqd, na neno al-aqida ni lenye kuchukuliwa kutokana na neno al-aqdi, wa huwa shad, nako ni kufunga, warabtu biihkamin, na kufuma kwa uhodari, yani kitu kilichofungwa na kufumwa kwa uhodari kinaitwa al-aqida katika lugha ya Kiarabu. Wastilahan ma yan'aqidu alayhi alqalbu wa yajzimu bihi wa yattakhidhuhu madhhaban wa dinan sawa'an kana haqqan au batilan. Ama kwa istilahi neno al-aqida, ma yan'aqidu alayhi alqalb ni lile jambo ambalo moyo umefungamana nalo. Ma yanaqidu alayhi alqalb ni lile jambo ambalo moyo umefungamana nalo, wayajzimu bih, na moyo umekata kwenye jambo hilo, kuliamini jambo hilo. Wayattakhidhuhu madhhaban wa dinan, na moyo umelifanya jambo hilo kuwa ndio mwenendo na dini. Sawaan kana haqqan au batilan, sawa sawa ikiwa jambo hilo ni la haki au likiwa ni jambo la batil. Na ndio maana kuna aqida ambayo ni sahiha na aqida ambayo ni batil. ويطلق المذهب غالبا على المذهب الفرعي, Na neno madhhab mara nyingi huwa linakuwa linatumika madhhab katika matawi, huwa linatumika mara nyingi ala almadhhab alfar'i, juu ya madhhabu ya kimatawi, kwa maana madhhab ya fiqhi. Fayuqalu hadha madhhabu Abi Hanifa au hadha madhhab Malik au hadha madhhab Shafi'i. Kwa maana panasema hii ni madhhab ya Abi Hanifa, au hii ni madhhab ya Malik, au hii ni madhhab ya Ash-Shafi'i. Kwa hiyo mara nyingi neno al-madhhab yutlaqu ala al-madhhab al-far'i, huwa panakusudia yale madhhab ya kifiqhi. Wa fi qawli an-nadhim rahimahullah an madhhabi wa aqidati, falmadhhabu fi al-furu' wal-aqida fi al-usul. Neno madhhabu linatumika katika furu', katika fiqh, wal aqida linatumika katika usul. Sawa, aqida inatumika katika usul, kwa maana katika tauhid na aqida. Hadha huwa adh-dhahir, hiyo ndio dhahir ya maneno ya al-musannif. Lakini al-muradu bil madhhab huna ma yuradifu al-aqida, ma yuradifu al-aqida. Lakini maksudio ya madhhabu hapa katika maneno haya ya al-musannif rahimahullah ni kile ambacho kinafanana na aqida, kwa maana ni muradifu wa neno aqida, kama yadullu alayhi waqi'u an-nadhm, kama lenye kujulisha hilo uhalisia wa hii tungo yenyewe. Tungo yenyewe inaelezea masala ya aqida, haijaelezea masala ya fiqh. Kwa hiyo muradi wa neno madhhab na aqida, kwa maana neno madhhab ni muradif wa neno al-aqida. Kwa hiyo al-muradu bil madhhab huna ma yuradifu al-aqida. Fa yakunu al-atfu huna min babi atfi shay'i ala nafsihi, min babi atfi shay'i ala nafsihi. Kwa kufanyiwa atfu hapa neno madhhabi wa aqidati ni atfu ambayo ahlul ilm wanasema min babi atfi ash-shay'i ala nafsi, ash-shay'i ala nafsi, kwa maana kukiatifisha kitu chenyewe au wanaita atfu tafsir, kwa maana madhhabi wa aqidati. Hili neno aqidati ndio maana hiyo hiyo neno madhhabi, kwa maana kama neno aqidati limekuja kutoa tafsiri ya neno madhhab, inaitwa atfu tafsir, inaitwa atfu at-tafsir, au min babi atfi shay ala nafsi, min babi atfi shay ala nafsihi. Ama binisbati li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fahanbali fi al-furu'. Ama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah madhhabu yake yeye ni madhhabu ya Kihambali katika fiqh, lakinahu kana mujtahidan, lakini mwisho Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alikuwa ni mujtahid, la yataqayyad bimadhhabin, alikuwa hajifungi na madhhabu maalum. Na ndio maana ukienda katika rai zake Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah amekhalifiana mambo mengi sana katika masala ya fiqh na madhhab ya Hanabila. Amekhalifiana sana rai zake na madhhab ya Hanabila kwa sababu alikuwa hajifungi na madhhab, alifikia kuwa ni mujtahid. Na wanasema ahlul ilm wa dirasatul fiqh ala ahad almadhahib almu'tabara hiya tariqatu alulama, na kusoma fiqh juu ya moja kati ya madhahib zenye kuzingatiwa ndiyo njia ya maulama. Mtu anapotaka kusoma fiqh anatakiwa achague madhhabu moja kusoma. Kama ameamua kusoma madhhabu ya Shafi'ia asome madhhabu ya Shafi'ia. Kama ameamua kusoma madhhabu ya Hanabila asome madhhabu ya Hanabila. Kama ameamua kusoma madhhabu ya Malikia asome madhhabu ya Malikia. Ameamua kusoma madhhabu ya Al-Hanafia asome madhhabu ya Al-Imam Abi Hanifa. Hiyo ndiyo njia ambayo wanasema ndiyo njia ambayo ahlul ilm wanasema kuwa ni katika njia nzuri. Wabiha yunsihun, Na kwa kupitia hilo ndio wanawachuoni wananasihi kwamba watu wasome madhhabu moja kwanza. Walaha fawaid, na njia hiyo ina faida nyingi kusoma mtu madhhabu moja. Wa min dhalika annaha tu'inu ala fahmi almasail, pia hilo litamsaidia kufahamu masail. Yani kufahamu masail ya madhhabu moja ni tofauti na kudhibiti masaili ya madhhabu nyingi. Kwa maana wewe ukisoma masaili ya madhhabi ya Shafi'ia utakuwa umeweza kuyadhibiti yale masaili. Kwa maana hilo litamsaidia mtu kuweza kufahamu yale masail na kuyadhibiti. Wa takwinu almalakati alfiqhiyya lada ad-daris, na ataweza kupata ile malaka ya kifiki mbele ya mwalimu. Wa innama alaibu fi at-ta'assub lilmadhhab, kinachokatazwa ambacho ni kibaya mtu kufanya taasub katika madhhabu fulani. Kama mimi ni Shafiia, basi rai yoyote ambayo itakayokuwa kinyume na madhhabi ya Shafiia mimi sikubaliani nayo, hata kama rai niloshika mimi sio sahihi, pengine imeegemezwa katika dalili ambayo ni dhaifu. Kwa hiyo kinachokatazwa ni at-ta'assub lilmadhhab, ni mtu kufanya taassub, kung'ang'ania msimamo wa kimadhhabu wa madhehebu yake hata kama unakwenda kinyume na adili. Wa i'tiqadi anna al-haqqa la yakhruju anhu, na kuitakidi kwamba haki haitoki nje ya madhehebu fulani, kuona kwamba madhehebu fulani kwamba kama kwamba ndio haki. Kwa hiyo mtu yoyote atakayetoka rai yake nje ya madhehebu fulani kwamba huyo atakuwa amepotea. Hili ndilo ambalo linakatazwa katika sheria. Waleo nakifu huna, na leo tutasimama hapa. Wafaqa Allahu liljami' lima yuhibbu wa yarda. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.